Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema serikali inapaswa kutengeneza mfumo bora wa kuhakikisha madini ya makaa ya mawe yaliyopo katika mkoa wa Ruvuma yanawasaidia wananchi, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mfumo sahihi wa kulinda miundombinu ya barabara kwa kukamilisha ujenzi wa reli ya Mtwara Corridor. Zitto ameyasema hayo wakati akihutubia mamia ya wakazi wa manispaa ya Songea katika viwanja vya soko kuu la Songea, ambapo amesema ikiwa chama cha ACT Wazalendo kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi, watahakikisha asilimia 30 ya mapato yatokanayo na madini hayo yanabaki Ruvuma, pamoja na kujenga miundombinu itakayobaki hata madini yatakapokwisha.
Nyinyi mmelisaidia taifa wakati ambapo taifa linapita kwenye wakati mgumu sana, na maana ya nyinyi watu wa mkoa wa Ruvuma. Mara baada ya vita ya Urusi na Ukraine kuanza, dunia iliingia kwenye changamoto kubwa, kwa sababu bidhaa zilikuwa hazitembei duniani. Lakini mkoa wa Ruvuma, kutokana na utajiri mkubwa wa makaa ya mawe iliyopo katika wilaya za Mbinga na wilaya ya Songea kule Peramiho, jimbo la Peramiho, tukaona kuna fursa. Dunia inahitaji vyanzo vingine vya nishati na makaa ya mawe yakawa ni chanzo mojawapo cha hiyo nishati. Tukaanza kuuza makaa ya mawe kwa wingi sana. Mwaka jana mwezi Aprili, mwezi wa 4 mwaka jana, makaa ya mawe ambayo yalitoka mkoa wa Ruvuma na tuliyauza nje ya nchi kwenye nchi mbalimbali zilizohitaji, yalikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 31. Ndani ya miezi 12 makaa ya mawe ambayo tumeuza nje na kuingizia taifa fedha za kigeni yamefikia dola za Kimarekani milioni 225. Ndani ya miezi 12 kutoka milioni 31 ya dola za Kimarekani mpaka dola za Kimarekani milioni 425, kwa fedha zetu za madafu ni kama shilingi bilioni 500. Mkoa wa Ruvuma umelisaidia taifa. Lakini mkoa wa Ruvuma unapata nini kutokana na huo utajiri? Na barabara imeanza kuharibika, barabara imeanza kuweka mashimo. Barabara yenyewe tulijenga kwa msaada wa watu wa Marekani, fedha za MCC. Kwa badala ya utajiri wa makaa ya mawe kuleta faida kwa mkoa wa Ruvuma, unaanza kuleta changamoto. Moja ya jambo ambalo tunasema ingekuwa sisi ndio tunaongoza serikali, tusingeruhusu wafanyakazi wa migodi kuishi kule ambako migodi inafanya, ni kuishi kule kwenye machimbo. Inatakiwa tuige baadhi ya nchi zinazofanya, wanajenga miji ya madini, mining towns, kwamba kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Mbinga au halmashauri ya mji wa Mbinga inatenga eneo zuri, makampuni yale yote manne yanayochimba makaa ya mawe yanaambiwa nyumba za wafanyakazi na huduma zote zitajengwa hapa, ili mapato wanayopata, mishahara na kadhalika, waitumie ndani ya eneo lile. Madini yale yakiisha, zile nyumba hazitaondoka, ule mji hautaondoka, inabaki na faida katika mji ambao uliko, sababu haya madini yanaisha.
Juma Duni Haji ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Anasema ipo haja ya serikali kulitazama vyema kundi la wakulima ambao wamekuwa wakitumia nguvu kubwa wakati wa uzalishaji bila msaada, lakini wamekuwa wakikosa nguvu ya maamuzi wakati wa mavuno.
Hivyo mkulima gani anayekwenda bondeni kulima mahindi akapewa pesa na CCM? Mama anaeleka mtoto na njaa bila hata kunywa uji kwa kutegemea.
Yakishaiva anakuja mtu anaamua bei ya mhindi wako. Oha, hakuja wakati wa kulima, hakuja wakati wa kupalilia, anakuja wakati wa kuvuna, anakuambia nitakupa bei 500. Ala, kwani wako huu? Mkulima ana haki ya kuuza mahindi yake atakapo kwa bei inayomridhisha.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amesema serikali imeshindwa kuja na mfumo sahihi wa bima ya afya kwa wote, na hapa anabainisha mkakati wa ACT Wazalendo katika kuwapa wananchi wote huduma bora za afya.
Tunapendekeza nini? Kwanza, hawa ambao ni wafanyakazi ambao wameendelea kuchangia mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF, PSSF, waendelee kuchangia mifuko hiyo na ndani yake wapate fao la bima ya afya. Lakini tunasema kundi la pili, wale ambao ni wafanyabiashara, wakulima, wafugaji ambao ni 86% ya nguvu kazi ya nchi hii, wao walipe fedha kidogo na serikali imwezeshe kwa kumchangia kidogo, ili naye awepo kwenye hifadhi ya jamii na fao mojawapo iwe ni bima ya afya kwa wote. Lakini mwisho ni wale ambao hawajiwezi kabisa, hao serikali iwalipie fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili pia nao wapate fao la bima ya afya.
Ni aibu, ni fedheha kwa mkoa mzima kuwa na viwanda viwili. Songea ina viwanda viwili, kimoja kiko Tunduru cha kubangua korosho, lakini kingine cha kahawa kiko Mbinga. Mkoa ambao unazalisha mazao ya kilimo na biashara kushindwa kuwa na viwanda ambavyo vinaweza vikachakata mazao hayo na kuyaongezea thamani ili mkulima anufaike na jasho lake, kuwa na viwanda viwili ni fedheha.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua kuwa karibu zaidi na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.